Pangani hoye! Nimepata fursa katika agizo hayo niliyoelekezwa kuja kuyakagua. Nimeona daraja hili, daraja kwa namna ambavyo nimeona kazi inakwenda vizuri, inaridhisha. Asilimia ambayo tumeilenga kuwa tumeifikia na asilimia ambayo wakandarasi mmekwisha kuifikia sio mbaya, tofauti ni ndogo, lakini ningetamani na ningependa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba ni vyema muongeze kasi, muongeze kasi na muwe mbele ya muda, ili wananchi wapate nafasi ya kulitumia daraja hili mapema iwezekanavyo. Nimemsikia injinia anazungumzia juu ya mradi wa lot 3 upande wa kutoka hapa kuelekea Makurunge huko, ambao unaonekana kuwa unasuasua. Yuko wapi yule mkandarasi wa okay, consultant na mkandarasi wake? Okay. How many percentage are you right now?
44.8.
44.8. And you were supposed to be which percentage?
We're supposed to be 90% by because only 3 months is remaining now for completing of the project.
90. Why are you 40% out of 90?
There are different problems actually, basically cash flow problem with the contractor.
Okay, thank you. Hili sasa kwako wewe mkurugenzi. Nimemsikiliza maelezo yake, hayanitoshelezi mimi, kwa sababu jambo la kusema kuna mvua, kwa mfano, mvua ni ya Mungu, sisi hatuna uwezo wa kuzuia mvua. Kweli si ndivyo jamani? Sisi tumekupa wewe kazi mtaalamu. Kwa hivyo sisi tunaamini kwamba unajua kwamba kuna siku itanyesha mvua na kuna siku patakuwa na jua. Namna ya kujenga unafahamu wewe. Haiwezekani kwamba mradi huo umebakiza miezi mitatu uwe asilimia 40 utuambie habari ya kwamba kuna tatizo la mvua nyingi. Mvua nyingi ya Mungu sisi hatuna uwezo nayo, hatuwezi kushindana na kitu ambacho kiko nje ya control yetu. Rain is out of our control. Sasa mkurugenzi mkuu wa TANROADS, ninakuagizeni, nataka kesho mnipe ripoti ya uhakika ya jambo hili na mniambie tunafanyaje, hatua za kuchukua ili tuweze kushauri na mamlaka tuweze kupata suluhu ya jambo hili. Miezi mitatu anayoizungumza kwamba imebaki na yenyewe ina mvua pia vile vile. Kwa hivyo maana yake huyu hata tukimpa mwaka mzima, hata tukimpa miaka miwili mbele, sio ajabu hatutamaliza huu mradi. Engineer Besta, give me the report of this and the advice on how to go on, because I see maybe they cannot continue with this work. So if you cannot continue, we can find out any other contractor according to our laws and the regulations. Okay? So tomorrow I want the full report and the recommendations on the way forward. We'll bring it to the higher authority and we will decide.
Mheshimiwa, please give us another chance. We can work.
You cannot. You have only 2-3 months time. Only 3 months time. Una miezi mitatu tu. Unalalamikia mvua. Hawa wanaojenga daraja wanajenga kwenye hayo hayo maji. And they are in a good percentage, 50% out of 57. Wewe umebakiza 3 months time. Ulitakiwa uwe 90%. You are only 40%. So you are wasting your time. So I am waiting for my team to bring a report to me and the recommendations. And then we will move forward and see what is possible to be done.
Mimi hii barabara ninachoshukuru watendaji wako wamekuwa wakitushirikisha, wanatupa taarifa. Mimi binafsi labda kwa hali ninayoiona, Hii barabara ina lot 3, lot tatu.
Ndio.
Loti ya kwanza ni barabara ya kutoka Tanga mpaka hapa Pangani, kilomita 50. Sina mashaka juu ya mkandarasi. Una mkandarasi mzuri Chiko, amefanya kazi nzuri kwenye maji na amefanya kazi nzuri huku kwenye barabara. Lakini kubwa, Mheshimiwa Waziri, ni kuombe, huyu anahitaji kusaidiwa. Ombi letu moja tu, kuanzia pale mwisho wa lami ilipopigwa mpaka kuja hapa Pangani ni kilomita 10. Niombe kwa pesa hiyo iliyotoka, basi mkandarasi aimalizie hii barabara kutoka hapa Pangani mpaka hichi kitengo ambacho kilichobakia ili tuweze kuunganisha.
Sisi kama Tanga tunaomba ombi ambalo ameeleza Mheshimiwa mbunge hapa kwamba kile kisehemu cha kilomita 10 zile ziongezwe za lami, lakini vile vile waanze sasa kuziba na kuweka changarawe na kufanya leveling kuanzia Tanga mpaka tutakuungana na pale, kwa sababu sasa hivi mheshimiwa, tutapita utaona hali ni mbaya sana na watu wamekosa matumaini makubwa sana, na ukifika pale Tanga wataanza, unapoanza kuingia katika eneo la Tanga jiji, nadhani watakusimamisha pale nani Tanga sisi au Machuini, kwa sababu hali ni mbaya sana, barabara imekuwa mbaya na hata ile access road haijatengenezwa. Kwa hivyo mashimo ni mengi, ilibidi hata tumuombe manager wa TANROADS, pamoja kwamba mradi tayari una mkandarasi, afanye kila jitihada apeleke vifusi pale. Na kwa kawaida ukishamkabidhi mkandarasi huwezi tena kuanza kushughulikia barabara. Kwa hivyo tunashukuru kwamba Mheshimiwa Rais ameweza kutoa hizo fedha bilioni 4 na milioni 700. Kwa kweli hizi zitamwezesha kuendelea kufanya kazi katika kipengele hiki cha Pangani, tuunganishe ile lami, lakini vile vile itamwezesha kuanza pale Tanga panapoanzia na kufika mpaka katika eneo hili, kwa maana ya kuweka sasa leveling wakati wanaendelea na taratibu za kuanza kuweka lami kwa upande ule.